Habari gani mpenzi mtazamaji wa TMC TV? Kipindi hewani ni Temeke Wiki Hii, kipindi kinachokujia kila siku ya Ijumaa kuweza kujuza mambo yanayojiri katika wilaya yetu ya Temeke. Mimi ni Beatrice Jonathan, karibu. Kubwa lililojiri wiki hii ni uzinduzi wa jengo la DMDP lililopo katika halmashauri ya Manispaa ya Temeke, ambapo mgeni rasmi alikuwa Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Seleman Jaffo. Pia Mheshimiwa Waziri alipata fursa ya kuzungumza na watendaji kutoka halmashauri ya Manispaa ya Temeke pamoja na wananchi waliohudhuria katika hafla hiyo.
Katika jambo muhimu sana, jambo la uzinduzi wa jengo la maabara na ofisi ya mradi wetu wa DMDP katika jiji la Dar es Salaam, lakini leo hii tukianzia na Manispaa ya Temeke. Ndugu zangu wana Temeke, hongereni sana ninyi kuwa wa kwanza. Nilipokuja siku za nyuma katika kuitembelea Temeke, ajenda yangu kubwa ya kwanza ilikuja hasa kuja kukagua mradi huu na kujua progress yake unaanza lini. Na nilipokuja siku ya kwanza nilianzia kutembelea eneo ambalo makusudio makubwa kwa ajili ya ujenzi wa daraja eneo la Toangoma. Siku ile nilipokuja mradi ulikuwa bado haujaanza, mlikuwa katika mobilization stage. Nilipofika pale siku ile ya kwanza nilikuta mitambo ndio kwanza inapelekwa jana yake, lakini nilitoa maelekezo kwamba sasa timu ya Temeke mjipange vizuri, mradi huu uweze kuanza. Na niliwaomba sana wanatemeke, na niliwaambia siku ile kwamba nataka wilaya ya Temeke muwe wa kwanza katika utekelezaji wa mradi huu. Na leo hii mmenipa ushuhuda kwamba ninyi wanatemeke, watendaji wa Temeke na wananchi wa Temeke mmekuwa watu wa kwanza kinara katika utekelezaji wa mradi huu. Na hii naona ni teamwork ya viongozi wa Temeke, teamwork ya watendaji wote wa Temeke. Leo hii nyinyi ndio watu wa kwanza, mnazindua jengo lenu zuri kabisa. Hongereni sana kwa uchapakazi huu. Na kipindi mbalimbali nilipita, na mara ya pili nilikuja kwa sababu ni siku ya kwanza nilipokuja huku Temeke, nilitoa maelekezo na maagizo yangu kwamba niliwaagiza sasa nataka nione daraja la Toangoma linaanza kujengwa. Na hapa takriban miezi 2 iliyopita nilienda kukagua kuangalia ujenzi ule unaendaje, na hakika nilifika pale nikakuta kile kipande cha barabara na daraja lile ujenzi unaanza. Ninyi watu wa Temeke mmekuwa sio kwamba wale wa kuzungumza na midomo, isipokuwa ni watu wa kutenda. Watendaji wa Temeke, nikusihi mkurugenzi wangu, walinde watendaji wa ofisi yako kwamba wanafanya kazi vizuri, ni watu wanaofuata maagizo. Na ninyi mmekuwa mfano kipindi chote. Na hata mara ya kwanza nilipokuja kukagua miundombinu ya elimu na ile ya afya, mara nyingi sana ninyi mmekuwa kinara katika utekelezaji wa maagizo mbalimbali. Katika ujenzi wa madawati mmefanya vizuri, ujenzi wa majengo mmefanya vizuri, na hata nilipotembelea hospitali yetu ya Zakhem pale Mbagala, nilipowapa agizo la wiki moja, nataka jenereta ifungwe, mbadilishe mfumo wa ukusanyaji wa mapato, muongeze vituo ndani ya wiki moja. Na nilikuja kukagua baada ya wiki moja nikakuta mazoezi hayo yote mmeyafanyia kazi, mkurugenzi na timu yako, hongereni sana. Leo hii nimetokea kule Dodoma bungeni, na mliponialika, japo leo session ya bunge inaendelea, mliponialika kwamba nitoke kule Dodoma leo hii nije hapa Temeke kwa ajili ya uzinduzi wa jengo lenu siku sita. Siku sita kwa sababu nimejua ninakuja kwa watu makini ambao mimi najua ujenzi huu ni safari ndefu ya kubadilisha jiji la Dar es Salaam, na leo hii sijaingia humo ndani, lakini kwa macho yameniridhisha, nimeona kwamba hapa kuna wanaume na wanawake wamefanya kazi vizuri ya ujenzi wa jengo hili. Sasa niko tayari kufanya kazi hiyo mlioniitia.
Kubwa kabisa. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Sasa Tumefungua, tafadhali naomba sasa uanze kuingia.
Ehe, kwa hiyo hapa
IT room. Yes.
huyo mtu wa IT yuko wapi?
Hapa ni sehemu ya CCTV ambao watakuwa na control pamoja na IT room, server itakuwa inakaa huku.
Mhm.
Kwa hiyo documents zote tutakuwa tunafanyia kwenye server na itakuwa zinahifadhiwa kwa server, itakuwa sehemu hii hapa.
Okay. Kwa hiyo unaona jengo lote na nje.
Jengo lote ndio. Na nje pia, kwa mfano kwa ukiangalia upande wa pili hapo unaona nje.
Hii hapa nje.
Ndio.
Okay, hapa ndani.
Hapo ndani.
Hapa.
Hapo na kwenyewe ni nje. Na kwingine
Hii hapa kwa mfano setini wapi? Ni barabara au ni wapi?
hapana, ni hapa hapa, ni upande wa nje, upande wa
Kwenye ukuta huo.
Kwenda ukuta. Ah, nje kabisa. Okay. Kwa hiyo ina maana jengo letu, ina maana mtu akipita popote hapa anamulikwa.
anaonekana ndani na nje.
Okay.
Ndio.
Ah, sasa utaratibu wa kupata hiyo backup na messages unafanyaje?
Kuna backup ya tape, kwa hiyo inajirekodi na kila Ijumaa tumeplan kwamba tutakuwa tunafanya backup then tunamkabidhi ofisi ya mkurugenzi.
Backup ofisi ya mkurugenzi. Inakuwa
Tunafanya backup sisi, then tunakuwa tunamkabidhi ofisi ya mkurugenzi kwa kila Ijumaa.
Kwa kila Ijumaa.
Ndio.
Okay, na daily backup?
Daily backup zinafanyika every daily zinafanyika, lakini sasa kwenye ile hard drive kubwa tunaikabidhi kwa ofisi ya mkurugenzi.
Hii conference itatumika kwa matumizi mbalimbali ikiwemo ya kukodisha kwa taasisi za umma zitakapokuwa zikitaka kufanya mikutano yao ambayo iko silent na ambayo iko executive, tutakodisha huku kwa ajili ya matumizi ya mikutano.
Okay. Ah, vizuri. Eh. Mbona mwanaume anaongoza kwa sababu mji wa tunapeana maneno tuendelee. Sawa? Kwa sababu mtu mwingine anasema kuna restaurant atataka kuja huku restaurant lakini hana haja ya kupika nini? Restaurant. Ana jambo lingine kuja kufanya sabotage kubwa. Sasa mtu anajua restaurant anakuja hapa anaweka kiti chake, yeye anajua ni restaurant, kumbe huku ndani kuna strong room, kuna kila kitu, kuna very sensitive issues. Sawa? Kwa hiyo mimi nafikiri hata swala zima la mapato, hii sio sehemu ya kufikiria nini? Mapato. Sawa? Nani agize? Hapa sitaki mtengeneze hoteli watu waje kukaa hapa. Kama hoteli mtatengeneza hoteli kwa ajili ya nini? Ya watumishi. Kama mtu anakuja hapa anakuja kuwekeza hapa juu, aje lakini atatengeneza chakula kwa ajili ya watumishi wanaofanya kazi hapa ndio waje kula. Sio mtu ametoka kwake kujua kama mtu ana nia mbaya. Sawa? Na anajua kama manake fikia ataanza kupita pale reception ya kwa mlinzi pale hadi reception naenda kula kule juu. Haiwezekani. Watakuja hapa manake wana kitambulisho maalum cha mfanyakazi ndio anakuja huko ajua huyu mfanyakazi wa sio mtu yote anakuja huku tu. Sawa? Na mtu mwingine ataanza kupika ubobo wake akataka kuangua chungu pale na nini na nini. Si umeelewa eh?
Mpenzi mtazamaji, mpaka hapo tulipofikia, tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Temeke wiki hii. Tukutane tena wiki ijayo. Ulikuwa nami Beatrice Jonathan. Kwaherini.